Kila calabash yeyote ya kishetani iliyowekwa mahali yako kwa hizo nyumba za waganga na wachawi, ninatangaza kwa jina la Yesu, baada ya wewe kumaliza hii clip, hizo calabash zinapasuka kwa jina la Yesu. Unakuta ya kwamba kwa kila nyumba ya mganga hakukosi calabash na nyungu. Huwa ni silaha ambazo wachawi huwa wanatumia. Unakuta ya kwamba mtu alichukua handkerchief yako, akachukua nguo yako ya ndani, akachukua nguo yako, skati yako, akachukua kile alichukua, akachukua pesa yako, akachukua pete, akachukua nywele, akaenda akafunga, akaweka kwa calabash. Maybe anaitishwa kwa huyo mchawi, kwa huyo mganga, anaambiwa nataka tufunge dada fulani, asiwahi olewa, asiwahi weka biashara, asiwahi pata watu wamsaidie, asiwahi enda ng'ambo, asiwahi pata mtoto. Asiwahi nunua shamba, asiwahi jenga. Anaitishwa kile ameitishwa, inawekwa kwa calabash. Ndio unakuta ya kwamba kila mahali unaenda unakataliwa. Kumbe maisha yako imewekwa kwa calabash ya kishetani. Leo natangaza kwa jina la Yesu, wewe ambaye unafuatilia, umeng'eng'ana sana na hii maisha, hakuna mtu anakukubali, kila mahali ni vita, kila mahali kudharauliwa. Kumbe maisha yako iliwekwa kwa calabash. Ninatangaza kwa jina la Yesu, as you are typing amen, ninatabiri kwa anga yako, jina yako inakombolewa, familia yako inakombolewa kutokana na evil calabashes in Jesus name. Ningekuwa wewe ningetype hiyo calabash ipasuke kwa jina la Yesu. Kwa wale hawanijui, naitwa Pastor Kibali. Upande wa Facebook, upande wa TikTok, upande wa YouTube, upande wa Instagram, naitwa Kibali Media. Kimbia kule, make sure umesubscribe na umeshare. God bless you. I love you. In Jesus name.